أسأل الله يجمع قلوبنا إلى محبة الله وسداد في القول والعمل. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إخوة الإيمان والإسلام، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمر به وترك ما نهى عنه، فقد فاز المتقون. Ima ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa na kuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi ilivyokuwa na hadhi na thamani kubwa mbele yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema ndani ya Qur'an, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tulikwisha usia kwa kitabu kabla yenu nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum an ittaqullah. Lakini na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam twazidi kuwasisitiza na kuwahusia juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jinsi inavyotakikana ni mje kutenda lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka na kujiweka mbali na kujiepusha kabisa na kila ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha likataza, ndipo mja atakuwa ni mwenye kuhesabika amemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo hii kwa uwezo wake Allah tabaraka taala, Allah ambaye kwa baraka zake na kwa nguvu kubwa inayotoka kwake ametupa taufiki mpaka sehemu hii tumeweza kutana katika mkusanyiko kutoka katika miji na maeneo mbalimbali. Ofa kubwa ambayo tulionayo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa vikazi hivi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala husema anqumu maghfuran lakum, kwamba msimame ili hali tayari mmekwisha samehewa. Qad budilat sayiatukum hasanatin, na zaidi tu yale maovu yote mliokuwa nayo yamekwisha badilishwa kuwa ni mema. Ndugu zangu katika imani, leo hii kwa uwezo wake Allah tabaraka taala, mada yetu ya leo tutakuwa nenye kuongelea kuhusiana na umuhimu wa swala tano kwa Muislamu. Tutakuwa na mada isemayo umuhimu wa swala tano kwa Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kutokana na umuhimu wa swala tano katika Uislamu, kuna vipengele vifuatavyo ambavyo tungeweza kuzungumzia katika mada yetu ya leo. Namba moja kabisa katika vipengele hivyo ni kwamba Uislamu ndio wito wa pili kabisa ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha kulingania katika umma huu, bali ilibidi hata wale masahaba yale majukumu aliyokabidhi ya kwenda kusambaza Uislamu, moja katika maagizo ni baada kulingania ile shahada ya kwamba hapana pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammad ni mtume wake. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam husema Fa in hum ata'uka lidhalika, ikiwa katika jambo hili la shahada wakana wenye kutii na kukuelewa, basi faalimuhum, kaa chini uanze kuwafundisha na kuelekeza, anna Allah, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala iftarada alaihim khamsa salawatin, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha faradhishia wao sala tano. Sala hizo tano fil yawmi wal layla, zinapatikana katika muda wa mchana, lakini vile vile ili zinakuwa ni zenye kupatikana katika muda wa usiku. Kwa hivyo basi ikawa ndio wito maalum wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulinganio wa pili unaokuja baada ya shahada ni ulinganio wa sala. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hutoa maelekezo na mafunzo maalum kwa maswahaba, endapo mtu tu anaikubali shahada na kuingia katika Uislamu, basi funzo la mwanzo ambalo atalipata ni namna gani ya kuitekeleza ile ibada ya swala tano. Lakini jambo la pili kabisa linalopatikana kutokana na umuhimu wa sala, inakuwa ndo sababu kubwa kabisa kunyanyuliwa daraja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea kuhusiana hili la kunyanyuliwa daraja na kufutiwa dhambi, Mtume asema man tatahara fi baitihi, yule ambaye atakuwa ni mwenye kujitaharisha katika nyumba yake, thumma masha fi baiti min buyuti llahi, akani mwenye kwenda kuelekea katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, liyaqdhiya faridatan min faraidhi llahi, ikalengo hasa na sababu kubwa yeye kwenda kule msikitini ni lengo, ni sababu kubwa, ni kwa ajili ya kutekeleza moja miongoni mwa faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi moja kwa moja kanat khutwatahu ihdahuma tahutu khati'ah wal ukhra tarfa'u lahu daraja, basi inakuwa ni zile hatua mbili anazopiga. Hatua mwanzo kabisa inafuta makosa yake, lakini vile vile hatua yake ya pili huwa ni yenye kumnyanyua daraja. Kwa hiyo ile kitendo cha kuenda msikitini kwa ajili ya kwenda kutekeleza, basi inakuwa ni ofa ya kipekee kabisa, automatiki. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ofa ya kusameheka madhambi bila wewe kukaa chini kwa ajili ya kwenda kuomba ule msamaha. Kile kitendo cha kuenda kuitafuta tu nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, basi fursa hiyo unakuwa ni mwenye kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa ni sababu kubwa kabisa ya kunyanyuliwa daraja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la tatu miongoni ambao anapatikana kutokana na utekelezaji wa swala zima, kutokana na utekelezaji wa ibada ya swala tano, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na jambo hili la kutekeleza ibada ya swala tano, kwamba ndio inakuwa sababu kubwa kabisa kufanikiwa na kufaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, hakika na mwanzo kabisa litalohesabiwa kwa mja siku ya kiyama kwalo ni jambo zima la utekelezaji wa ibada ya swala tano. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea kuhusiana na umuhimu wa hiyo sala, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, ikitokezea basi mja amekwisha itekeleza ile ibada ya swala tano kiukamilifu na vile vile swala yake ikaonekana imetengenea, basi huyu amekwisha faulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia amekwisha ukoka kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa infasadat, endapo ikitokezea ni kinyume sasa kwamba swala imeonekana imeharibika, faqad khaba wa khasira, basi mja huyo atakuwa amekwisha toka patupu na vile vile amekwisha pata hasara iliyokuwa mzito sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, hala swala isije ikatokezea mtu akasongwa na mambo ya kidunia na vile vile akaja kuwa ni mwenye kuiacha swala. Na ikitokezea basi kuna ibada iliyokuwa takatifu na kubwa, basi ibada ya mwanzo kabisa katika utakatifu huo itakuwa ni ibada ya swala tano. Bali ni ufahari wa kipekee mja pale ambapo anakuwa ni mwenye kumsujudia, na vile vile ni utukufu kwake ile kupiga magoti na kunyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, namba tano, kuonyesha umuhimu wa swala tano ni sababu kubwa kabisa ya kukoshwa kutokana na madhambi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati aelezea katika kupiga mfano, kwa sababu moja katika tekniki ya ufundishaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye Mtume hutumia mifano katika kuielekeza jamii. Hivyo Mtume asema kuelezea mtu ambaye ni mwenye kupitiwa Na kijito chini ya mlango wake. Kwa hiyo yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, ikawa kila siku mara tano huwa ni mwenye kukoga katika mto ule ambao hupita chini ya nyumba yake. Mtume auliza, hal yabqa min taranihi shay'un, kwamba je, inaweza kutokezea kubakia chochote katika uchafu wa mwili wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu alilopewa aliambiwa kwamba la yabqa min taranihi shay'un, kwamba hakitobakia chochote katika uchafu wa mwili wake. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fadhalika mithlu salawati alkhams, hivyo basi ndivyo ilivyo mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala hufuta kutokana na zile swala tano yale makosa kwa ujumla wake. Allah subhanahu wa ta'ala huyafuta kutokana na kupatikana kwa swala tano. Lakini ndugu zangu katika imani, namba sita, kuonyesha umuhimu wa swala tano, kwamba swala tano ndio sababu kubwa kabisa ya nuru iliyotimia kabisa siku ya Kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, bashiru almashaina ila almasjid nuri tami yawm alqiyama, kwamba toa bishara maalum, bishara hiyo ipeleke kwa wale ambao ni wenye kutekeleza ibada ya swala tano, ni wenye kwenda msikitini kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala tano, basi wana nuru yenye kutimia kabisa siku ya Kiyama. Hii ni bishara kipekee ambao wanakuwa wenye kuipata wale ambao wenye kutekeleza ibada ya swala tano. Lakini ndugu zangu katika imani, namba saba, miongoni mwa mambo ambayo kuonyesha umuhimu wa sala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kuhusiana na mtu ambaye ni mwenye kutekeleza ibada hii ya swala tano, kwamba faida tukiipata saba ni kwamba atakuwa na fursa ya kuweza kuwa na karibu kuwa rafiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa moja miongoni mwa fikra za watu hutamani kwamba aweze kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo, kwa sababu hakuna fursa ya kipekee kama ile fursa ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Allah. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka la upinzani, yeye ana daraja kubwa sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa linahitajika hilo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, ikiwa wewe wahitajia kuweza kusuhubiana na mimi Muhammad katika pepo ya Allah, basi nisaidie juu ya nafsi yako kuhusiana na wingi wa kusujudu. Kwa hiyo kitendo cha kutekeleza swala tano na kutekeleza na zile sunna zake, basi ndani yake kuna sijida nyingi sana utakuwa ni mwenye kuzipata, na ndio itakuwa ni sababu kubwa kabisa ya kuweza kuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namba 8, miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kutokana na umuhimu wa swala tano, kwamba mtu mwenye kutekeleza ibada ya swala tano basi anakuwa ni mwenye kujiandalia ugeni maalum na maandalizi maalum yamekwisha andaliwa kutokana na yeye kutekeleza ibada ya swala tano. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man ghada ila almasjid, man ghada ila almasjid au raha, yule ambaye atakuwa ni mwenye kwenda asubuhi, kwa wakati wa asubuhi au wa jioni, kwa wakati wa mchana na katika zile time zote za swala, sasa itakuwa ni wakati wa mchana au sasa itakuwa ni wakati wa usiku, kile kitendo cha wewe kwenda kutekeleza, basi aadda Allahu lahu fil jannati nusra kullama khata au raha. Allah subhanahu wa ta'ala mja namna kama hiyo amemwendelea sehemu maalum ya kuteremkia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila muda asubuhi anaoenda, kila muda mchana anaoenda, na kila muda usiku ambao anakuwa ni mwenye kuenda kuitekeleza ile ibada ya swala tano. Ndugu zangu katika imani, tukumbukeni kiumakini Ibilisi laanatullahi alayhi, kila kukicha leo hii tunasema laanatullahi alayhi, lakini sababu kubwa kabisa ya kumlaani kote huku mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamlaani na malaika, na sisi tukani mashahidi wa laana hiyo. Moja miongoni mwa sababu kubwa kabisa iliyopelekea ni kile kitendo cha kugoma kumsujudia Adam kutokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ilimtaka yeye aweze kumsujudia Adam. Kutokana na yeye kugoma kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumlaani mpaka leo hii. Leo hii ndugu zanguni katika imani, ni kosa iliyoje ndugu zanguni, endapo mja anakosa kabisa, anaacha na saliti kabisa kumsujudia Mola wake.
Ni kosa lilokuwa zito sana ambalo siku ya kiyama mtu atastahiki kwalo, kile kitendo cha kugoma kabisa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa bi Iblis laanatullahi alayhi amelaanika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yeye kugoma kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. Hivi ni laana iliyokuwa kubwa kiasi gani kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kugoma kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala direct. Allah ambaye humpa yule mwanadamu afya njema, na Allah subhanahu wa ta'ala humpa mwanadamu kila ambalo analihitajia katika upande wa pumzi na nguvu, lakini nguvu hizo anazitumia kumsaliti Allah subhanahu wa ta'ala. Bali lengo hasa la kuumbwa ni kwa ajili ya kumtumikia na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kutokana na umuhimu wa swala tano, jinsi ilivyokuwa na hadhi na thamani kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, sheria zote Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia nabii wake akiwa yuko ardhini, lakini kutokana na umuhimu wa swala tano, Allah subhanahu wa ta'ala aliandaa safari maalum. Safari hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika upande wa Madina, alitoka Madina kuelekea mpaka Baitul Maqdis Palestina. Kisha kutoka hapa akafanya safari ya Iraj, yani kupanda kutoka Baitul Maqdis kuelekea mbinguni. Na kufika mbinguni alifika mpaka mbingu ya saba. Na kufika mbingu ya saba alifika mpaka katika Sidratil Muntaha, sehemu ya mwisho kabisa ambapo mpaka Jibril alikuwa anamuongoza hakuweza kufika sehemu hiyo, sehemu ambayo kuna nuru kali sana ndani sehemu hiyo. Direct Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kupokea sheria ya swala. Sheria hiyo kwa mara kwanza kabisa alipokea zikiwa ni swala 50, lakini baada ya kushauriwa na Musa na kuambiwa kwamba umma wako hautaweza, akarudi mwishowe zikasimama swala tano, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzisimamisha vizuri, basi malipo yake ni kana kwamba ameweza kuziswali hizo swala tano, ni sawa na yule aliyoswali swala 50 kamili. Lakini yote hayo bado waja hajakuwa makini katika kutekeleza ile ibada swala tano, bali imekuwa mtu akiswali ndani ya swala yake hana khushu ya aina yote, ili hali qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba amefaulu waumini ambao katika swala zao wao ni wanyenyekevu katika zile swala zao. Hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwamba alfarqu bainana wa bainahum tarku salah, baina mja na Uislamu au tofauti iliyopo baina Muislam na si kwa Muislam ni ile kitendo cha kuacha ibada swala tano. Faman tarakaha faqad kafara, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuthubutu kuiacha hiyo swala tano bila sababu aina yote wala udhuru wa kisheria, kwa sababu hata mtu akiwa ni mgonjwa aina gani bado anawajibika kuswali kutokana na hali yake ya maradhi, isipokuwa yule mwanamama ambaye ana dharura za kimwezi, yule ndo amesameheka kutokana na wingi wa swala ambazo zitamkabili kwa wakati ule. Lakini wote waliobakia wajibu wa swala uko pale pale. Kwa hiyo mwenye kuacha bila sababu basi tayari amekwishatoka kabisa katika Uislamu. Ndugu zangu kabisa, ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yaondoka ndani ya hii dunia, wasia yake mkubwa kabisa ni kwamba ummati ummati ummati, as-sala as-sala as-sala, umma wangu umma wangu, na kusisitizeni juu ya swala zima ule utekelezaji wa sala tano. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wito huu alisema za takriban mara tatu wakati anafarikiana dunia hii kwamba usia wake uliokuwa mzito kabisa kipekee ni utekelezaji wa ibada sala tano. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na umuhimu wa hii ibada sala tano ametutaka watoto tokea kwa wadogo tuweze kuwalea na tuwajengee mikakati ya kuipenda ile sala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba murru auladakum bisalati li sab'in, kwamba amrisheni watoto wenu katika utekelezaji wa ibada sala tano wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha li'ashrin, na vile vile mwachape kwa kuiacha ibada sala tano wakiwa tu na miaka 10. Ndugu zangu katika imani, rasul Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kile kichwa cha habari cha Uislamu, ikiwa wewe ndani ya mwili wako ukikosa kichwa hicho ulichokuwa nacho, basi moja kwa moja mwili hauna thamani tena, kwa sababu mwili hauwezi kuongozwa na mikono. Mtu anaweza kukatika mkono lakini bado akaendelea kuishi, lakini akikosa kichwa Basi moja kwa moja hana uwezekano wa kuendelea kuishi. Sasa rasul Islam, kile kichwa cha Uislamu ni as-sala, ni ibada ya swala tano. Basi rasul Islam wa amuduhu sala, Mtume asema kichwa cha Uislamu na ile nguzo yake iliyokuwa imara zaidi ya kubeba ule Uislamu wa mja usianguke ni ile ibada ya swala tano. Kwa hiyo salatu imadu din, swala inakuwa ndo nguzo imara ya dini. Kwa hiyo faman aqamaha faqad aqama ad-din, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuisimamisha swala tano, basi tayari huyu atakuwa tayari amekwisha simamisha dini kwa ujumla. Lakini waman hadamaha faqad hadama ad-din, na yule ambaye atathubutu kuivunja na kuiangusha ibada ya swala tano, tayari huyu amekwisha iangusha dini kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man sarrahu an yalqiya Allah wa huwa radin anhu, yule ambaye atapenda na atafurahishwa aweze kumkuta Allah subhanahu wa ta'ala ili hali yeye kwa uradhi na yeye, basi falyuhafidh ala haulai salawati haithu nada bihinna, basi na achunge utekelezaji wa ibada hizi swala tano pale tu inapoadhiniwa na kuitwa mtu kuitekeleza ibada hii, basi mbio aende kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala tano. Wa innahunna sunan nabi sunanul huda, na utekelezaji wa swala ndo sunna uongofu kabisa. Walau annakum sallaitum ila buyutikum kama yaf'al hadha almutakhallifu, endapo nyinyi mtakuwa wenye kuswali majumbani mwenu kama jinsi ambavyo anafanya yule mwenye kuacha swala jamaa, basi la taraktum sunana nabiyakum, mkifanya hivyo nyinyi wanaume mtakuwa mmekwisha pingana na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba asema walaqad ra'aytuna nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika walikuwa wakituona sisi pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, ma takhallafa anha illa almunafiqu ma'lumun binnifaqi, kwamba hakuna ambaye anaiacha jamaa isipokuwa ni mnafiki ambaye anajulikana kwa unafiki wake. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta baina rajulain hatta yuqama ila as-saf, na ilifikia kiwango kutokana na umuhimu wa swala tano, ilikuwa mtu anakokotwa baina ya watu wawili mpaka aweze kuelekezwa katika ile swala kwenye safu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imewekwa kwa waumini kwa wakati maalum kabisa. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, ikapita baada ya hao kizazi chengine akawa chenye kupoteza swala, watabau shahawati, na vile vile akafuata matamania nafsi zao, fasawfa yalqauna ghayya. Allah subhanahu wa ta'ala asema hao wataikuta ghayya. Ghayya ni kitu gani? Ibn Abbas asema wadi fi jahannam, hiyo ni bonde maalum lipo katika jahannam, yasiru fihi qayu ahli an-nar, sehemu hiyo ndio inapita usaha wa watu wa motoni katika sehemu hiyo. Ndugu zangu katika imani, malaika wauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kipi kilichowapelekea nyinyi mpaka mkajikuta mpo katika moto wa saqar? Jawabu kubwa alolitoa, namna minal musallina, hatukuwa ni miongoni mwenye kuswali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na jambo hili lilivyokuwa zito kabisa, wailul lilmusallin, aliposema kwamba wale wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wenye kupuuza katika swala zao. Alwailu, Ibn Yasar asema katika tafsiri yake ni wadi fi jahannam, ni sehemu ambayo ipo katika chini kabisa bonde la jahannam. Sehemu hiyo lau suyirat aljibal lama'at min harrihi, lau yakipitishwa milima sehemu hiyo inaitwa wail, basi moja kwa moja milima inayayuka kutokana na sehemu hiyo, inaupitishwa sehemu hiyo milima. Sasa sehemu kama hii Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka kwa wale ambao wenye kuzipuuza swala zao. Kuzipuuza katika swala maana yake ni mtu kuswali aidha ajisikia swali Ijumaa mpaka Ijumaa, au aswali pale ambapo atakuwa ni mwenye kutaka mwenye kuswali wakati huo. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja alikuwa ni mwenye kuitaja swala, kisha akaendelea kusema ma lam yuhafidh alaiha, yule ambaye si mwenye kuchunga utekelezaji wa swala, lam yakun lahu nurun wala burhanu yawm alqiyama, hatakuwa na hoja kujitetea wala mwanga siku ya Kiyama. Na vile vile kana yaum alqiyama maa Qarun wa Hamana Firaun wa Ubay bin Khalaf, atakuwa pamoja na Qarun na Hamana na Firaun na Ubay bin Khalaf siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku hiyo, yauma yukshafu an saqin yud'auna ila sujudi fala yastati'un, Siku hiyo ule mundi mgongo utakuwa umeungana na kiuno kiasi ambacho mtu atakakana aweze kuinama kumsujudia Allah, kama hatoweza, mgongo hautaweza kupinda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake, moja katika jambo alilokutana nalo, aliona kuna mtu anapondwa kichwa chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu ar-rajul ya'khudhu al-Quran fayarfudhuhu wa nama an salati al-maktuba. Yule ambaye alikuwa akipondwa kichwa chake ilikuwa ni mtu ambaye anaipinga Quran na wala haifanyii mkazi mafundisho yake wala haachi makatazo yake, lakini vile vile alikuwa akilala si mwenye kuitekeleza ile swala faradhi kwa Uislamu katika jamaa pamoja na Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka taala asema, fa intabu wa aqamu salah fa ikhwanukum fi din, endapo watu wakatubia na kuanza kusimamisha ibada ya swala tano, hapo watakuwa ni ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo kinyume chake sasa, ikiwa hakutubia na hakusimamisha swala, basi maana yake sio ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo ni mradi udugu uweze kukamilika ni katika kutekeleza ibada ya swala tano. Mwisho kabisa kumalizia, wanazuoni wa Kiislamu wameafikiana yafuatayo. Namba moja, la juzu litariki sala an yuzawaja min banati almuslimina, hakuna ruhusa kisheria katika Uislamu kuweza kuozeshwa mwenye kuacha swala binti wa Kiislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema wazi kwamba baina ar-rajul wal kufri huwa tarku salah, tofauti iliyopo baina mtu na ule ukafiri ni ile kitendo cha kuacha swala. Faman tarakaha faqad kafara, yule mwenye kuacha wala isiletwe hoja nyingine, kauli iko wazi kabisa kwamba tayari amekwisha kufuru. Ikiwa kuna mtu ana ufasaha basi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wote kwa ujumla wake wameshafikiana kwamba hukumu wa mwenye kuacha swala ni kuuawa, isipokuwa wametofautiana kwamba je, anauawa akiwa ni ametoka katika Uislamu au anauawa akiwa bado ni fasiki. Imam Shafi asema kwamba atauawa kwa sababu ni fasiki kwa kuacha ile swala, lakini jamhuri wanazuoni kwamba yeye anauawa kwa kuwa tayari ameshatoka katika Uislamu kwa kuiacha ile swala. Lakini vile vile namba mbili, la hilu lahu dukhulu Makka, yule ambaye ni mwenye kuacha swala tano hana ruksa ya kuingia katika mji mtakatifu wa Makka, kwa sababu yeye tayari ameshajiegemeza katika orodha wale ambao ni wenye kuacha swala, ni orodha wale ambao wanazuilika ambao ni makafiri, na iko kuacha hiyo swala basi hukumu yake inakuwa ni hiyo hiyo. Lakini namba tatu, la tahilu dhabihatun in dhabihaha, yule kichinjo chake endapo atakuwa ni mwenye kuchinja yule mwenye kuacha swala, kisheria hakuna ruhusa ya kula nyama yake, bali nyama ambayo inapatikana kutokana na kichinjo chake inahesabika ni kibudu, ambapo yule mbwa ambaye amepata mafunzo maalum kisheria, pende ambapo unakuwa ni mwenye kumtuma kwa kusema bismillah, basi kila kikiwinda na kikamata, hata kama kilikufa kwenye mikono yake yule mbwa, basi ni halali kuliwa kisheria. Kwa hivyo mbwa wakati huu ana thamani zaidi kuliko yule ambaye ni mwenye kuacha ibada swala tano mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala hana thamani. Lakini vile vile namba nne, la yarithu min ahadi aqaribihi, kwamba tariku swala hana ruksa kisheria ya kurithi katika moja miongoni mwa ndugu zake, sasa atakuwa ni babake au sasa ni mwanawe au ni ndugu yake yote yule, kutokana na yeye kuacha ile swala, basi kisheria hana ruksa ya kurithi katika mmoja miongoni mwa ndugu zake ambao yeye kiasili alikuwa anastahiki kurithi, lakini kutokana na ile swala kuiacha imekuwa ni kizuizi cha yeye kurithi wale watu. Lakini vile vile namba tano, la yughassalu wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfan fi maqabir muslimina, huyu hatoswaliwa, hatokoshwa, hatovishwa sanda na kamwe hana ruhusa ya kuzikwa katika makaburi ya Uislamu, kwa sababu ameshajitoa katika Uislamu kutokana na kugoma kumsujudia Mola wake aliyemuumba ndani ya hii dunia. Na mwisho kabisa, yuhshar ma'a Qaruna, siku ya Kiyama huyu ambaye ni mwenye kugoma kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kufufuliwa pamoja na Qarun. Qarun mpaka leo hii anadidimizwa chini ya ardhi kutokana na jeuri na kiburi alichokifanya kikubwa kabisa. Lakini vile vile atafufuliwa pamoja na Firaun ambaye leo hii kila kukicha anazidi kupitishiwa moto, anaadhibiwa kaburini mwake mpaka siku ya Kiyama kutokana na kujinadi kwamba ni Mungu. Na Hamana ambaye alikuwa msaidizi wa Firaun, na Ubayy bin Khalaf ambaye alimwahidi kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawa ni mwenye kumgusa kidogo kisha akauawa, na siku ya Kiyama atakuwa katika watu wenye adhabu kali sana.
Kwa yule mtu ambaye ni mwenye kuacha swala, basi atakuwa ameshajiingiza katika jambo hili, atakuwa ameshajiingiza katika orodha hii. Ndugu zangu katika imani, swala ni dakika chache sana ukilinganisha na mingi zetu tunawafanya ndani ya hii dunia. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis sala, vidume wa kweli hawashughulishi kutokana na mauzaji na ununuzi katika jambo zima la kutekeleza ibada swala tano na katika utaji aina yote, hawashughulishi katika kutokana na biashara zao, haziwashughulishi kwenda kutekeleza ibada swala tano, kwa sababu yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaofia siku ambayo nyoyo na macho atakuwa yenye kukodoka mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna mtu ambaye atakuwa ni mwenye kutetea siku ya kiyama isipokuwa siku ya kiyama ile sijida yako, ile kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala ndio itakuwa sababu kubwa kabisa, ndio ni alama na nembo ambayo itakufanya uweze kuwa na nuru mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, irji ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako ukiwa radhi na umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ili uambiwe ingie katika waja wangu waliokuwa wema wenye kutenda yaliokuwa mema. Wadkhuli jannati, ili siku ya kiyama uweze kuambiwa kwamba ingia katika pepo yangu kutokana na kujiingiza katika orodha ya waja wangu waliokuwa wema wenye kutenda waliokuwa mema. Allah tabaraka taala atuwafikishe sote katika yale ambayo anapenda na kuyaridhia, atujalie wenye kudumisha swala tano, na tujalie vizazi vyetu vyote viweze kusimamisha swala tano, na tufanye tuweze kuipenda ile ibada ya swala tano, na tujalie kwamba hamu yetu yote ni kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na jalie kwamba swala tano iwe ndo kivutio cha macho yetu, na jalie kwamba swala tano iweze kusimama kwetu sisi na kwa vizazi vyetu na kila ambaye atakuja kupita mgongo wetu. Allah tabaraka taala atuwafikishe sote katika yale ambayo anapenda na kuyaridhia. Allahumma kullana la takun alaina وزدنا ولا تنقصنا وارفعنا لا تضعنا وهدينا اهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا قوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، فاجعل الجنة هي دارنا قرارنا. اللهم لا تخرجنا من الدنيا إلا أنت راض عنا. اللهم اجعلنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة الفردوس. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.